Kwa hiyo nitumie nafasi pia nami kwa niaba ya Baraza la Madiwani kuishukuru sana serikali, kukishukuru Chama cha Mapinduzi, kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, lakini pia kuwashukuru wataalamu wote, kuwashukuru madiwani kwa namna ambavyo tumeshirikiana mpaka kwenye robo ya mwisho ya mwaka wa kiserikali. Kama ambavyo katibu wetu amesema, na hakuwa na mashaka na la kusema, na hata watu na wananchi wote wanaona namna ambavyo miradi inatekelezeka. Tuliingia kwenye baraza hili 2020 kwenye kata zetu, hata tukitoka, ukweli ni kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Kazi zimefanyika na kazi zinaendelea. Na sisi kupitia vyombo vya habari ni wahakikishie wananchi waliotupa ridhaa na sisi tukapewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kufanya kazi kubwa kwenye halmashauri hii ya mji, kwamba tutaendelea kuitetea na kuitekeleza kwa ufasaha ilani ya CCM kama ambavyo walileta kwetu sisi tuitekeleze. Maana yake lengo la wananchi ni kupata maendeleo, wala si vinginevyo. Wamekupeleka pale mheshimiwa, wanataka waone outcome. Nini umefanya, nini kimefanyika, wewe na chama kilichokupa dhamana. Kwenye kata zetu tumefanya kazi kubwa sana, miradi inaonekana ya afya, ya elimu, miundombinu na kadhalika. Kwa kweli sisi madiwani kwa awamu yetu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya, lakini tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepewa miradi mingi kwenye halmashauri yetu ya mji. Kwa kweli tukianza kuitaja hapa kitakwimu ni mingi sana. Lakini nataka niwathibitishie wananchi kwamba tumekuwa na ushirikiano wote sisi na mbunge wetu Michael Kembaki, na mara kadhaa ambapo amekuwa akipata nafasi ya kuongea, kutoa taarifa ya miradi kwenye jimbo letu, mmekuwa mkimsikia aidha kwa kumuona live au kupitia vyombo vya habari. Na ndio maana Mheshimiwa Michael Kembaki anatembea kifua mbele kwenye jimbo hili, kwa sababu kile mlichoagiza kwenye jimbo anakitekeleza to the maximum.